Turns pain to purpose. Ati baba wetu Elohim anabadilisha nini? Pain iwe nini? His purpose. Kwa nini? Genesis 50 verse 19 and 20. Hapo watu wanajua sana. Tunajua story ya Joseph. Nikutaja ninataja, sitaki tusome sana kwa sababu wakati naangalia masaa yangu, kwa sababu sitaki watu wa Nakuru wachelewe sana, wanaenda mbali. Hata ikiwa pastor mlisema mtaweza kukula chapa, lakini kwa yote sitaki nisemekane pastor wa CBD ndio aliwafanya mkae hapa sana. Hapana, lakini me I want to feed you with the word of God. Neno la baba we Elohim turns pain into purpose. Tuko na mfano mzuri sana wa Joseph. Joseph alidharauliwa sana na ndugu zake, wakamuuza. Wengine walikuwa wanataka kumuua, kumwangamiza, lakini kwa haya yote baba yetu akamtumia, akaenda mpaka Misri. Kule alikuwa ameuzwa. Baba Elohim anampatia ndoto, anafanya mambo makubwa mpaka akawa the second in command in Egypt. Baba yetu apewe sifa. Akiwa hapo kule, ndugu zao wake wako na baba yake Yakobo, kukawa na njaa sana. Hiyo njaa ikawafanya sasa waende kutafuta nini? Cha usaidizi. Wakati wanaenda kutafuta usaidizi, ni nani wanakuta kule wa kuwasaidia? Ni Joseph. Baba yetu apewe sifa. Joseph yule walitaka kumfanya nini? Kumwangamiza. Joseph yule walimdharau, lakini God changed, Elohim changed everything. Joseph akawaambia hivi, nyinyi mlinitakia mabaya, lakini Elohim changed the whole story. Alibadilisha ndio niweze kuwasaidia. Meaning what? Yale unapitia saa hii, unajua ubaya wetu sisi binadamu, we always see the other person as a loser. We see the other person today, tunamuona ni maskini, hajiwezi. Hata hapa nchi mnaona mtu akiwa na mke wake, bwana yake, mmoja wao akigonjeka, mwingine anamuacha kwa sababu sasa ni kama maisha ya huyu ni mabaya sana, anaenda kwingine. Baba yetu apewe sifa. Lakini anasahau mpangilio, purpose ya Elohim ni gani? Purpose ya Joseph kwa Elohim kwa Joseph ilikuwa ndio aweze kumtumia, aweze kusaidia wale wana wa Israeli. Baba yetu apewe sifa. Na hii yote huwezi hata kuwa na hiyo kiwango if you are not filled with the Spirit of God. Ndio macho yako yaweze hiyo kuwa changed. Usinione tu kwa sababu nikisimama hapa hata labda umenikalisha tena, unasema sasa huyu anasema nini? Baba yetu apewe sifa. Lakini hiyo neno ndio ya kukujenga uwe na tumaini, uwe na tumaini. Baba yetu apewe sifa. Kwa hivyo nasema nini? Watu wa Nakuru, wa CBD na wa Kenya, ile changamoto unapitia, uliza baba wetu, I want you to tell me the purpose of what I'm going through today. Na atakwambia. Baba yetu apewe sifa. Ati atafanya nini? Atakwambia what is the purpose. Hapa CBD, like today, tunasherehekea miaka 5. Fortunately, watu wa Nakuru mlikuja wakati mzuri. We are celebrating 5 years here in CBD today. Kwa sababu tulianza hili kanisa 1920, 21 what? July 31st. Hallelujah. Na kukuja hapa, hii kanisa haikuwekwa vile ilivyo. Wale walikuja, wengine wamekuja wageni, wengine wakatoka kwingine wakakuja. They only came here with one purpose. They were finding peace. Walikuwa wanapata nini? Amani. Kwa sababu peace, you can pay for it like the way you did. Kutafuta, mkasema ya kwamba tutatoka Nakuru na mkalipa gari na mkakuja. Right? Baba yetu apewe sifa. Because that was love. Mwathani arakumio.
Haleluya. Nĩndĩmũnogetie. Nimefurahi, mnanicheka. Hata pastor alisema wakati anasikia watu wa CBD wanapiga makofi anasikia sasa anajengeka. Number 6. Don't forget, ninaongea nini? Hope beyond heartache. Hope beyond what? Yes, roho yako inakuuma sana, lakini there is hope on the other side. Number 6, forgiveness even when suffering. Yaani, wakati huu mambo mengi, hata labda hata kwa kanisa nyinyi mmetoka Nakuru, kuna yule mwingine hawezi kukaa na mwingine, anamuona hivi hivi. Hata wakati tunasimama hapa tunaimba pamoja, yes, we are only singing here together, lakini tukitoka pale kusalimiana ni lakini even when you are suffering, because huwezi kukataa kusalimia mtu ikiwa hakuna jambo. Lakini maandiko yanatusaidia na nini? Tuko na mfano mzuri wa mtu kama Stefano. Stefano, Acts 7 verse 59 to 60. Stefano huyu ni wale walikuwa saba walichaguliwa. Na wakati Stefano siku yake ilifika, akashikwa. Akaanza kuhadithia hawa high priest na wale wengine utukufu wa baba wetu. Alafu akawaambia ya kwamba nyinyi mmekataa huyu utukufu. Wakati walifika hapo, hawa watu wote wakamshika, wakampeleka pale nje, wakampiga na mawe. Nguo zake yule anaitwa, wakati alikuwa anaitwa Saul au Paul, alikuwa anashika nguo zake. Wakati ako hapo, you know what? When they are throwing stones at Stephen, sorry, not Stephanie. We have a young daughter of ours for deacon called Stephanie. Sie Stephanie. Kile Stephen did, alisema ya kwamba Elohim wasamehe kwa sababu hawajui kile wanafanya. They do not know what they are doing. Yes, walimuua na mawe, lakini he was strong enough to say forgive them for they do not know what they are doing. Baba yetu apewe sifa. Haleluya. Yule hiyo ombi ya Stefano ilifikia nani wakati huo? Yule tunajua sana alifanya kazi ya baba yetu ni nani? Paul. Baba yetu apewe sifa. Yeye baba yetu akaona ni vizuri sasa amfanye nini? Amubadilishe. Kwa hivyo you don't curse anybody, even somebody might have done you terrible things. You feel your heart is, you can't understand. Labda kwa haya yote hata kanisani unasema forgive them. Because even in Matthew 6 verse 14 it says, if you can, if or Matthew 5 verse 11, if you cannot forgive others so that your Father can do what? Anatusamehea. Baba yetu apewe sifa. Haleluya. Tuko pamoja. Ya mwisho, as you are looking for that hope beyond the heartache, you'll never be alone.